Nikushukuru sana mwandishi. Nimesema hapo awali mimi kwamba utulivu wa wachezaji wetu umekwenda kuamua ile mechi. Laiti utulivu wao ungekuwa mkubwa 100%, mechi ilikuwa inakwisha ndani ya dakika 90. Yawezekana kweli tukamlalamikia mwamuzi kwa namna moja au nyingine, lakini utulivu ulikuwa unahitajika. Na hili lazima tuwazungumze wachezaji wetu wanapokwenda kuchukua dhamana kwenda kuipambania taifa, kwanza waangalie ukubwa wa mechi. Mechi kama zile ukipata nafasi unatakiwa ufanyeje? Usitumie. Leo taifa hili tumebakiza mwaka mmoja na miezi michache kwenda kuandaa mashindano yao. Mashindano haya ya Morocco, moja tulichofanikiwa tumekwenda kujitangaza na kuambia katika bara la Afrika, sisi 2027 ndio mnakuja nyumbani kwetu na sisi tunakuwa waandaaji wa haya mashindano.
Miongoni mwa waandaaji Tanzania naye pia hiyo.
Morocco jana mindset zake baada ya ile mechi, anajua 2027 wanaume hao wanakwenda kukutana nao kwao. Mashindano haya timu zilianza 54 ndio wanachama wa CAF kwenye bara la Afrika. Mpaka jana tunakwenda kucheza na Morocco, tumeingia katika 16 bora. Maana yake kwenye nchi 54 toa 16. Lazima tuwapongeze wachezaji wamefanyaje? Pambana. Lakini pia na sisi Watanzania tuna haki ya kujifunza kwenye mashindano yaliyofanyika Morocco. Wa Morocco wamekwenda kuonyesha uzalendo mkubwa wa timu yao pindi endapo zinapofanyaje? Zinapocheza. Moja, wametuonyesha uzalendo timu zao zinapocheza, lakini cha pili wamejionyesha kana kwamba wao ndio waandaaji wa nini? Wa mashindano. Walikuwa kutengeneza principle ya ubaguzi pindi endapo mashindano yalipokuwa yanafanyika kwenye viwanja. Yes, kila mechi walikuwa wanakwenda Morocco. Ile inakwenda kuwajengea uaminifu mbele ya shirikisho, ili muda mwingine wanapopaka yale mashindano wanapewa kiurahisi. Maana yake hilo funzo na sisi tuichukue tunapokuja kuandaa mashindano yetu 2027, twende tukajae kwenye viwanja.
Noti kwa Tanzania.
Moja, ukiachia hilo, lakini wameonyesha uzalendo mkubwa juu ya taifa lao, nasi tunahitaji kuiga kuonyesha uzalendo mkubwa juu ya taifa letu. Kinachoshangaza na kusikitisha, wako baadhi ya Watanzania jana wameruka sarakasi kwa sababu ya timu ya taifa imeondolewa kwenye mashindano. Chuki tu, ubinafsi tu, udikteta tu, roho mbaya tu zimejaa. Lakini cha mwisho niseme, haya mashindano ya AFCON yanakuja 2027. Watanzania tuyatumie haya mashindano kama fursa. Tunapokuja kuandaa 2027, nisikilize kwa utulivu. Maana yake mzunguko wa fedha utafanyaje? Utaongezeka kwa sababu namna ambavyo wageni watakavyofanyaje? Watakavyokuja. Mwakani sio mbali. Tunahitajika tupate elimu na kujifunza ili tuweze kuyatumia mashindano hayo kama fursa. Pindi endapo mashindano yanapofanyika, basi ule mzunguko uje kutuongezea kipato kwenye mifuko yetu. Juzi wakati nawasiliana na rafiki yangu mmoja kutoka kule Morocco, ni Mtanzania na mtu mmoja maarufu sana anaitwa Kaligo Goldson Kaligo, amejichora bendera ya taifa la Tanzania. Nikajiuliza, nikamwambia kakuchora nani? Akasema wa Morocco wanatumia fursa ya kuingiza kipato, wanajua kuchora kila bendera aina ya nchi ili kuona namna ambavyo wanatumia fursa kujiongezea nini? Kipato. Nichukue nafasi hii niwaombe sana Watanzania, lazima kwa namna moja au nyingine tuitumie hiyo fursa. Tuna sababu kubwa ya kujidaia Watanzania kwa hiki ambacho Mwenyezi Mungu aliyotujalia Watanzania.
Tuna mbuga za utalii, moto wa asili, kuna kila jambo ambalo tunastahili kufanya katika mashindano yalipokuja, ili kuona namna ambavyo tunafanyaje tunaongeza kipato. Lakini niseme, niwakumbushe Watanzania, mzalau mwiba tutafika.
Bwana Mikoi, nataka swali langu la mwisho kwa upande wako bwana. Pasina shaka umeishuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club ikianza vyema kwenye michuano ya Mapinduzi Cup. Mohamed Bajaber 2027, pasi yake ya kwanza, anapewa pasi nzuri, anaandika bao jingine safi kwa upande wa Simba Sports Club. Wengi walimdharau, wengi waliona kama Simba wamekosea kuipata saini yake, ila kwa kila alichokionyesha dhahiri shahiri, kila mmoja ameamini kwenye uwezo wake. Watu wameanza kumsifia, tachi zake ni nzuri, zina hatari, lakini wengine wakaenda kibla zaidi, mizungusho yake watu wanaijadili Mikoi.
Uwepo wake kwenye Simba si uwepo wa bahati mbaya. Tuliamini uwezo wake kwa maana management ya Simba, na ndio maana wakamsajili. Mimi naamini Mohamed bin Jabir ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye atakuwa na msaada mkubwa kwenye Simba, isipokuwa tunahitaji kumpa muda kwa sababu kila mmoja anajua alitoka katika injury ya muda mrefu ambaye hakuwa ndani ya timu. Kwa hiyo amerejea sasa hivi na imani kwamba ana recover siku hadi siku. Mimi naamini kutokana na namna ambavyo uwezo wake ulipo atakuja kuleta faida kubwa ndani ya Simba. Leo hii kama ulivyosema tuko kwenye mashindano Mapinduzi. Tukitoka Mapinduzi tutarudi kwenye ligi ya NBC, lakini pia tutakwenda katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kikubwa kimsingi lazima niwaambie wana Simba, 2026 tunahitaji kuona Simba na kwenda kufanya vizuri zaidi katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, na tunahitaji kuona Simba na kwenda kupambana na kwenda kuchukua ubingwa wa ligi ya NBC. Lakini vyote hivi hatuwezi kufanikiwa endapo wana Simba tusipokwenda kuisupport timu yetu. Tuendelee kuisupport timu yetu, tuendelee kuungana katika hili. Mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na jitihada zilizopo tutakwenda kufanya vizuri.
Mengi amezungumzwa kuhusiana na Elie Mpanzu Kibisawala. Rasmi picha zimeonekana ya kwamba Mwamba amerejea na Mwamba ameungana na timu kule visiwani Zanzibar. Wengi walikuwa wakizungumza kwamba walikuwa wakizungumza huenda ya kwamba kandarasi zikageukia kwa majirani zenu. Kumbe wanamtaka, lakini kumbe wao wanasema
Ili ukitaka kujua klabu yake ukubwa wake lazima uizungumze Simba. Watoto wa mjini wanasema ili kutaka kwenda mjini sasa hivi kwa jambo lolote lazima uizungumze Simba. Lakini mimi naamini moja katika vilabu ambavyo vina management makini ni Simba Sports. Niwaambie wana Simba wasiwe na hofu. Elie Mpanzu ni mchezaji wetu, ana mkataba muda mrefu na Simba Sports. Kikubwa tuendelee kumuunga mkono. Waachane na hizi propaganda kwa sababu mimi naamini sasa hivi kuna baadhi ya vilabu wanaamini sana kwenye propaganda kuliko kwenye uasilia. Naamini mwandishi kama ulivyosema, lakini majibu ameshajibiwa muda sio mrefu. Na imani meneja Patrick alizungumza nanyi waandishi na alisema Kibisawala anaingia kwenye siku mbili tatu, na ukweli umeona amewasili Zanzibar. Kikubwa ili kuhakikisha mwaka tunauanza vizuri, basi lazima tuwe mabingwa wa Mapinduzi.
Ili
Tutachukua ubingwa wa Mapinduzi, tutachukua ubingwa wa ligi ya NBC na tutakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika, tuseme inshallah.
Bado matumaini hapa.
Yes, yapo tena makubwa. Mimi naamini katika hilo, mikakati iliyopo namna ambavyo ilivyo Steven Barker anavyoandaa timu yake, kikubwa ni subira. Inna Allaha maswabirina, hakika mwenye kusubiri yuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Tuendelee kuwa na subira inshallah. Mimi na imani kwamba ninachokiamini kitakwenda kufanya vizuri.
Kisugu, mechi ya kwanza ya Steve Barker mnamshuhudia toka mmemsajili kwenye kikosi cha Simba. Kwako ulikuwa ni mchezo wa aina gani kwa upande wako? Maana maneno yamekuwa mengi, aina ya kikosi ambacho alianza nacho, lakini performance pia, ushindi mwembamba pia ukazungumzwa. Tuanzie hapo.
Kwanza Steven Barker wakati anaingia Simba mpaka anakwenda na timu Zanzibar kwenye uwanja wa mazoezi, nafikiri kwamba amekaa na takriban siku 4. Hakuna namna wala hakuna maajabu mwalimu anaweza akabadilisha mfumo katika siku 4. Kile kilichotokea niliamini kwamba kinaweza kutokea, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu tulipata nini? Matokeo. Mimi naamini kwamba muda upo, muda utaendelea kuwepo. Steven Barker ataendelea kuicoach Simba na timu inaweza kafanyaje? Ikabadilika. Lakini huwezi ukamjaji Steven Barker kwa mechi moja. Huwezi ukamjaji Steven Barker kwa mechi hii siku 4 ambazo alizokana nini na timu. Leo hii angalia namna ambavyo timu alivyokwenda kuipanga kwenye lineup.
Kuna wachezaji ambao tumewaona kwa mara ya kwanza Simba, tunajua wamesajiliwa Simba lakini hatujawahi kuona kwenye pitch. Leo mzungumzie Semfuko. Kwa mara ya kwanza tumeona watu wakastuka. Kuna mmoja aliwahi kuniuliza, huu mchezaji katoka nchi gani tumemsajili? Nikamwambia ni kijana mdogo chipkizi anayechipukia, tumemsajili kutoka Coastal Union ya Tanga. Akaniuliza tena swali, tumemsajili kutoka dirisha dogo? Nikamwambia rasha, ni mchezaji ambaye tumemsajili kutoka dirisha kubwa, tunaye muda mrefu. Lakini Steven Barker kwa sababu anaingia, akaenda akamjaribu, watu wameona performance yake. Mimi naamini tuendelee kumwamini mwalimu, anaendelea kuisuka timu, anaendelea kuingiza mifumo kwenye timu yake, timu itakaa sawa sawa. Lakini kwa sababu confidence aliyokuwa nayo Steven Barker, ametuambia wana Simba mahitaji yake kuona namna ambavyo Simba inakwenda kuwa mabingwa wa Mapinduzi. Na yeye kasema karba yake huwa anafurahi kuona timu ambayo anayefundisha kuhakikisha kama inaingia katika mashindano basi inapata tournament. Kikubwa sisi mashabiki tuendelee kutoa support, tuelekee Zanzibar, lakini mimi sijaenda Zanzibar. Mipango imekaa vibaya. Utanipeleka Salome?
Mimi mwenyewe bado nipo.
Waambie matajiri wapo support.
Wewe upo? Mimi nahitaji kwenda Zanzibar.
Mimi mwenyewe niko mjini, niko mjini na wewe.
Lakini naamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakwenda Zanzibar kwenda kuisupport team na mwisho wa siku tutakwenda kuwa mabingwa wa Mapinduzi.
Kisugu, bado tumalize na hili, tuko hapo. Tuangalie wachezaji ambao wamepata nafasi kwa muda mrefu, watu wanatamani kuona wanapata nafasi, lakini bado wanapata nafasi hawaonyeshi kile kitu ambacho mashabiki wengi wanatamani kukiona kutoka kwao. Hili unalizungumzia?
Kwanza mchezaji acheze katika pitch kwa matakwa ya mashabiki. Mchezaji anacheza kwenye pichi kutokana na maagizo ambayo mwalimu alifanyaje, aliyemwagiza. Kwa hiyo ukitaka kuchukua maoni ya mshabiki mmoja mmoja kwa namna ambavyo mchezaji anavyotaka yeye acheze, mimi nafikiri mtaingia mvurugano. Wachezaji wote wa Simba waliocheza kutokana na maagizo ya mwalimu Steven Barker, namna ambavyo anafanyaje, anavyoagiza.
Mikoi
Kwa ni maagizo ya kocha.
Yes.
Performance kuwa chini ni maagizo ya kocha.
Timu gani performance ilikuwa chini?
Tunazungumzia wachezaji mmoja mmoja.
Nani ambaye wewe ulimuona performance iko chini?
Wachezaji wengi ambao walipata nafasi.
Nani? Wachezaji wa Simba wote wana majina.
Kwa hiyo unataka kunigombanisha na wachezaji.
No, wewe umesema funguka ili mradi tuweze kujibu, watu wapate kujua mchezaji gani ambaye unahisi wewe katika mtazamo wako alicheza katika kiwango cha chini, ili tumwambie Salome wa Mtanange anasema mechi hii ulicheza katika kiwango cha chini, badilika,
hautaje jina.
Labda turudi hapa.
sema.
Uliridhishwa na viwango vya wachezaji wote kwenye huu mchezo?
Mmoja katika mtu ambaye anataka kuridhishwa yule ambaye aliyewatuma.
Lakini wewe ni shabiki wa Simba.
Hili swali nafikiri mngemtafuta Steven Barker ndo angelijibu vizuri, kwa sababu yeye ndo aliwatuma wachezaji. Leo tunakwenda kwenye mfumo mfano 3 2 3 1. Yeye je, maagizo aliyoyatoa ni yale ambayo alikwenda kutekeleza? Na ndio maana kwenye football kuna sub station ambazo mwalimu anakwenda kuzifanya, maana yake kwa namna mbili: aidha mchezaji hajafanya vizuri, amechoka, au mchezaji ameshindwa kustimiliza maagizo ambayo alifanyaje aliyepewa. Leo hii swali lako limekuwa gumu kujibika. Kuna muda mwingine Kisugu anakwenda kumlaumu David Beckham, kuna muda mwingine Kisugu anakwenda kumlaumu Messi, hajacheza kwa namna ambavyo Kisugu anafanyaje anavyotaka. Players anacheza kwa maagizo ya mwalimu.
Kisugu,
Wewe Salome, tusikimbiane, tuambie mchezaji gani wa Simba umemwona kacheza chini ya kiwango?
wengi walicheza chini ya kiwango, ndio maana tulishuhudia pale performance yake.
Moja moja,
Kisugu, ngoja nirudi kwanza hapa. Siku za nyuma ulitoka hadharani na kuwalaumu wachezaji kwamba hawajitumi wa Simba. Leo kwa nini unageuka?
kuna mchezaji na wachezaji, kuna mchezaji na wachezaji. Mimi timu isipopata matokeo, ninachokiamini kwenda kuwazungumza na wachezaji si mchezaji. Nieleweke vizuri.
Wachezaji wote.
Tunachoamini wachezaji wakiingia uwanjani wanatakiwa kwenda kupambana timu ipate matokeo. Maana yake timu ikikosa matokeo sio personal issue ya mtu, ni personal ya timu. Na ndio maana kuna muda mwingine nawaambia wachezaji wamecheza chini ya kiwango. Salome, leo umenisaidia mtanange, leo umenasa kwenye ulimbo uweke wazi. Wewe umezungumzia mche, kuna wachezaji na mche. Mchezaji gani wa Simba aliocheza chini ya kiwango?
Wachezaji, baadhi ya wachezaji wengi sana.
Mimi naamini wachezaji wa Simba wote walicheza vizuri na ndio maana tumepata matokeo.
Bwana Mikoi, nataka tufunge na hili hapa bwana. Sajili za wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Pengine ziko taarifa zinasemekana huenda Mwamba Lusaka, Triple C, Clatous Chota Chama huenda akarejea ndani ya viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Mko tayari kumpokea wana Simba? Kwa kumalizia.
Pale ambapo management ya Simba itakapomtangaza tuko tayari. Endapo management ya Simba ikimtangaza tuko tayari, kwa sababu wao ndio wamepewa dhamana, wao ndio wamekwenda kufanya maamuzi. Biblia imetufundisha tuwaheshimu Viongozi waliokuwa na mamlaka madarakani. Kwa hiyo mimi kwangu binafsi wakimtangaza, lakini sitarajii na wala sifikiri, na niwaambie huo mpango haupo.
Wa Clatous Chota Chama kurudi Simba.
Shida ya waandishi, mnatumika vibaya. Mnatengeneza propaganda kuficha madudu ya Yanga kwamba walifeli kwenye usajili, ili isiwe story tufanyeje? Mnaibuka na mambo yenu, mnasema Chama anakwenda wapi?
Anakwenda Simba.
Mnatumika vibaya waandishi. Leo hii wewe mtanange Salome, laiti ingekuwa usajili wa Yanga ulioferi, Musa Conte anaondoshwa kwa staili ile, mngekuwa mchezaji wa Simba mngesemaje?
Balaa.
Leo mnatumika waandishi kwenda kuua story, mnatengeneza story nyingine.
Hajaondoka lakini.
Hajaondoka kwa sababu nilisema, nyinyi mashahidi waandishi, nilisema mimi ndo mtu wa kwanza kwenye dunia hii kwamba management yake imekataa, na bahati nzuri niliongea mimi na wakala wake, wakasema ni kweli wanataka kumpeleka kwa mkopo, hatuko tayari. Tuko tayari kuvunjwa mkataba, lakini mchezaji si kupelekwa kwa nini? Kwa mkopo. Ana mkataba wa miaka 3.
Mwamba kagoma kutoka.
Amecheza miezi 6 na 6 haijafika.
Rudini kwenye uasilia, semeni. Nyinyi waandishi kuna muda mnatumika kwenda kuwachonganyisha mashabiki wa Simba na uongozi wao. Leo mnasema msemaji gani? Mwandishi gani wa habari? Mchambuzi gani aliyediriki kukaa mbele kuambia Yanga mmefeli kwenye usajili wenu? Nani? Wewe Salome hujui?
Mbona yamesema Kisugu?
Wewe Sport Point hujui?
Yamesema Kisugu, yamesema
Mmesema Fabi, mmeongea. Sio ni ajabu, sistushwi. Waandishi wa habari kabla Mungu hajakuleteni kwenye dunia alisema ole wenu waandishi wa habari na Mafarisayo, kwa sababu alijua mtakuwa mtendi haki. Nendeni mkaseme kwamba Yanga wameferi kwenye usajili. Ili jambo la Yanga lisije mnakwenda kuvuvua jambo lingine la Chama. Ili lizungumzwe jambo la Chama, msizungumze swala la Musa Balla Conte. Semeni. Mnamuogopa Mungu?
Hamna, si bado yupo? Wao hawajatoa taarifa iliyokuwa rasmi.
Nani Simba katoa taarifa rasmi kwamba Chama anakwenda Simba?
Ziko taarifa.
Sana chana Salome na mia kwako sasa. Nani? Unajua leo nilivyoamka nataka kuonyesha watazamaji wajue namna ambavyo waandishi walivyo.
Unatumika?
kwamba wana
Kimsingi lazima niseme kama nilivyosema awali, leo ningependa sana kuizungumzia timu ya taifa ya Tanzania. Tuwapongeze, si kwa sababu wamefungwa goli moja na Morocco. Tuwapongeze kwa sababu hatua waliofanyaje waliofikia. Lakini mimi naamini pia tunahitaji utulivu katika wachezaji wetu. Utulivu jana ungekuwa mkubwa, mimi naamini dakika 90 zingeenda kuamua Simba Sports. Ah, my God.
Simba tena. Kisugu.
Simba Sports kuna nini?
Simba Sport nini?
Hii inaonyesha namna ambavyo nilivyokuwa na mahaba makubwa na Simba Sports.
Yajayo yanafurahisha.
Na leo mna kibarua Kisugu.
2027 anafurahisha. 2027 anafurahisha.
Mna kibarua
Serikali imejitoa, miundombinu inaendelea kusimamiwa. Mimi nafikiri 2027 uwanja wa Samia Stadium Arusha tayari uko sawa sawa, uwanja wa Dodoma uko katika hatua nzuri, uwanja wa Benjamin Mkapa uko sawa sawa. Mimi naamini 2027 tutasimama vizuri katika mashindano ya AFCON.
Kisugu. Leo tena mnashuka dimbani Simba dhidi ya Fufuni FC.
Tutapata matokeo ya goli 3 inshallah na kwenda hatua nyingine kwenye mashindano ya Mapinduzi.
Shukrani sana.
Asante.
Asante sana, niwashukuru sana waandishi.